Yes, bwana, mambo vipi? Mimi naitwa Sam Dilio, hapa ni Swahili Media. Kumbuka tu unaweza kwa subscribe kwa kubonyeza maneno yenye rangi nyekundu chini ya video hii na ukabofya alama ya kengele itakayotokea ili kuwa wa kwanza kuzipata video zetu. Naam, nikikupeleka kule barani Ulaya kuzicheki zile tetesi za usajili, ambapo tunajua kabisa sasa hivi kila timu ipo kwenye dirisha la usajili na inapambana kupata mchezaji ambaye ataweza kumsaidia kufanya vizuri kwenye msimu unaokuja. Naam, nikianza na habari ya kwanza inahusu klabu ya Bayern Munich, ambapo klabu hiyo ya Bayern Munich imezima mbio za kunyaka saini ya kiungo mshambuliaji wa Manchester City, hapa namzungumzia Leroy Sane. Hii ni baada ya klabu hiyo kutaka dau la paundi milioni 90 huku Bayern Munich ikiwa imejipanga kutoa kiasi cha paundi milioni 80. Na inaelezwa kwamba zipo habari ambapo zinasema kwamba klabu ya Manchester City imepatia Leroy Sane ofa ya euro 150,000 ili kuweza kumbakisha mchezaji huo kwenye klabu hiyo ya Manchester City, na inasemekana kwamba klabu hiyo pia imempa bonus mbalimbali kuweza kumbakisha mchezaji huyo. Naam, beki wa kulia wa klabu ya Tottenham Kieran Trippier huenda ikawa saini ya kwanza ya kocha wa klabu ya Juventus Maurizio Sarri. Tunajua kabisa na klabu ya Juventus sasa hivi na kocha mpya anaitwa Maurizio Sarri, na huenda Maurizio Sarri akamsainisha Kieran Trippier kama saini yake ya kwanza. Naam, klabu ya Sevilla imemchagua bosi wa zamani wa klabu ya Real Madrid na Spain Julian Lopetegui kama meneja mpya wa klabu hiyo kwa takribani atachukua mkataba wa miaka 3. Naam, klabu ya Real Madrid imemsainisha rasmi striker Luka Jovic kutoka kunako klabu ya Eintracht Frankfurt ya kule Ujerumani, ambayo klabu hiyo inashiriki ligi kuu ya Ujerumani. Yes, klabu hiyo ya Real Madrid imemsainisha striker huyo kwa dau la euro milioni 60, ambapo mkataba wa mchezaji huyo utakuwa wa miaka 6. Naam, nikupeleke kule Uingereza, klabu ya Manchester United imejipanga na inatarajia kumsainisha winga wa klabu ya Swansea Daniel James, na klabu hiyo yenye makazi yake ya Old Trafford imekubali kulipa kiasi cha paundi milioni 15 kwa klabu hiyo. Pia imethibitisha kutangaza usajili huo rasmi katikati ya mwezi wa 6. Naam, tukiachana na klabu ya Real Madrid juu ya kumtaka beki wa Napoli Kalidou Koulibaly, klabu ya Juventus imejipanga kumnyakua na kumnyaka saini ya beki huyo Kalidou Koulibaly, na wanatumaini uchaguzi wa kocha Maurizio Sarri kama kocha wa timu hiyo ya klabu ya Juventus ndio utasaidia kuweza kuikamilisha dili hilo na dili hilo kuwa rahisi na kuweza kumnyaka beki huyo wa Napoli Kalidou Koulibaly. Yes, hapa ni Swahili Media, mimi ni Sam Dilio, endelea kunifuatilia kila hatua na pia endelea kunifuatilia kupitia Instagram, Facebook na Twitter. Tukutane tena time nyingine kama hii hapa. Asante sana.